Hello watu wangu wa nguvu, baada ya DJ Fatxo kupiga interview moja muro kabisa, imeweza kuongelelewa kwa muda sana, na interview ili happen katika Radio Jambo siku ya Jumatatu pale ambapo alizungumzia mambo kadha wa kadha kuhusu Jeff Mwathi, kifo cha Jeff Mwathi na kuweza kurespond to Mama Jeff previous questions katika interview aliyofanyishwa na radio presentative the same day. Na interview haikupokelewa vyema kabisa, especially Ndung'u Nyoro ambaye alimwomba DJ Fatxo kutozungumzia kifo cha Jeff Mwathi kwa kuwa ni kufufua kidonda ambacho familia ya Jeff Mwathi imeweza kutulia kidogo. Baada ya hii interview, MCA stroke blogger anayefahamika kama Robert Alai aliweza kuposta post fulani katika ukurasa wake wa Facebook na kusema kwamba Samidoh ambaye ni mjomba wake Jeff Mwathi aliweza kuhongwa na DJ Fatxo, ndiposa DJ Fatxo ako free over Jeff Mwathi death. Hii haikupokelewa vyema kabisa na DJ Fatxo ambaye aliweza kujitetea kwamba yeye hana pesa ya kuhonga DCI, kuhonga wale ambao wako katika serikali na wale ambao wanachunguza na kusimamia uchunguzi wa kifo cha Jeff Mwathi. Na akaweza kudokeza kwamba pesa ambazo ameweza kuzipata katika mziki aliweza kuwajengea wazazi wake nyumba na kusema kwamba kana angekuwa na hela angeweza kukodisha jumba la kukaa pale Redwoods Apartment pale ambapo Jeff Mwathi inasemekana aliweza commit suicide. Na alienda zaidi na kuongelelea kuhusu gari lake la Mercedes Benz, akadokeza kwamba hilo gari aliweza kulinunua kwa loni na iliweza kufika muda fulani akaweza kushindwa kulilipa kwa kuwa hakuwa anafanya show yoyote wala kuperform mahali popote. Hii ikaweza kupelekea yeye na wana loan kuweza kukaa chini na kupanga vyenye ambavyo angaliweza kulipa hilo gari bila kuwa na shida yoyote.